Kauli za Majizzo bado zinazidi kuibua watu wengi, watu tofauti wanaleta mtazamo wao kuhusiana na kauli za kuomba Majizzo kuomba kwamba Watanzania warudishe mioyo nyuma, waamue kuwasupport wasanii wao, maana hali inazidi kuwa tete. Sasa mzee wetu, mzee wa Asumani, namzungumzia mzee baba kujulikana kama DJ Ally B, na mwenyewe pia amekuja kuona kuchukua upande wake na kusema hivi, mwisho wa siku watu wafanye kazi tu. Swala la kusupport ama kusema kwamba wasanii wapewe support sio swala la kulazimishana. Huwezi kumlazimisha mtu kupenda kitu ambacho akipenda ama kumlazimisha mtu kufanya kitu ambacho hakitaki. Namna ambavyo Watanzania wenyewe waliamua kuwasupport wanamuziki wao, ndio hivyo hivyo ambavyo wameamua sasa hivi pia kuwaweka pembeni. Sasa DJ Ally B alikuwa ameandika hivyo, na nadhani ilikuwa ni kama reaction kwa hiki ambacho alikuwa amekisema Majizzo. Sasa akawa ameandika hivi kupitia moja kati ya comment ambayo aliweka kupitia kwenye Instagram ya kwake. Alisema kwamba watu wafanye kazi tu, waache kulalamika, huwezi kumlazimisha mtu kupenda kiporo, we need fresh food. Kuna kauli ambazo zimezungumzwa hapa ambazo point mbili za msingi hapa. Kitu cha kwanza amesema kwamba huwezi kumlazimisha mtu kupenda kitu ambacho kimepitwa na wakati fulani. Yaani ukisema kwamba kiporo ina maana kwamba ni chakula ambacho ameshakula kidogo, amejua ladha yake na anajua kabisa kwamba utamu wake unaishia wapi. Sasa ikafikia hatua mtu hataki kukirejelea chakula hicho, huwezi kumlazimisha. Nadhani kwamba hapa najaribu kusema kwamba tayari tumeshajua wasanii ambao tumekuwa tukiwasupport, au sio bana? Sasa imefikia hatua kwamba huwezi kulazimisha tena tukarudi kwenye hao wasanii wale wale eti tuendelee kuwasupport kama tulivyowasupport mwanzo, alafu muda wao kama umepita, basi tumeamua kwamba tunataka tupate chakula ambacho kiko fresh, sio kiporo tena. Tumeshakula kiporo, kimelala, tumeamka nacho. Sasa inafikia hatua tunataka tupike chakula kingine fresh. Hapa ina maana kwamba najaribu kusema kwamba tuachane na wasanii ambao tulikuwa tumewazoea. Ni muda kwenda kusupport fresh new talents bana, kwenda kusupport wasanii wapya ambao watakuwa wanaingia kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Nadhani kwamba hii ni fursa kwa wasanii wa chipukizi kuweza kutumia upepo huu hapa. Kwa mujibu wa DJ Ally B anasema kwamba we need fresh food. Hapa azungumzii chakula bwana, anazungumzia wanamuziki. Sasa amesema kwamba kiporo nadhani kwamba ni wanamuziki ambao wamekuwepo toka kitambo, ambao tumekuwa tukiwasupport, tukiwasikiliza mpaka kufikia tarehe ya 29 wakati wa maamuzi ya kufanyika kura ya urais na vitu kama hivyo. Sasa hapa anasema kwamba we need fresh food, kwa maana kama tunahitaji wasanii wapya, tunahitaji muziki mipya kwenye game, kwenye industry. Sasa ni muda wa watu wenyewe waamue, utarudia kiporo ama unangoja upike chakula ambacho kitakuwa ni fresh kwa ajili ya wewe kutaka kula. Sasa mimi nataka nikuulize, una support hizi kauli za DJ Ally B, mzee wa Asumani, kusema kwamba hatufai kuwalazimisha watu kuendelea kusikiliza miziki ambayo imekuwepo na kuwasupport wasanii ambao wamekuwepo, bali ni muda kwenda kukutana na fresh new talents. Sasa nakuuliza swali moja, wewe unaendelea kusupport kupasha kiporo ukile kiporo hicho hicho, ama wewe kwa upande wako umeamua kabisa kwamba unahitaji kupika chakula kingine kipya, chakula ambacho kitakuwa fresh? Are you in for kiporo or you are in for fresh food? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.